Habari za asubuhi. Karibuni tena kwenye press yetu ya Fountain Gate. Nichukue nafasi hii kuwashukuru members of the media ambao wakati wote mmekuwa mkishirikiana na sisi pale ambapo tumekuwa tukiwaita. Leo tuna jambo kubwa sana ambalo tunadhani linaweza kubadilisha mwelekeo mzima wa taasisi yetu ya Fountain Gate, especially kwenye eneo la michezo. Nafikiri you are aware some few days ago tuliwatambulisha kumpokea mgeni kutoka Denmark. Huyu ni coach lakini ni sporting director wa club inaitwa B93 kule Denmark, Frank Petersen, na tumekuwa naye akiangalia programs mbalimbali ambazo tunaziendesha za michezo hapa Tanzania. Tulipata nafasi ya kuwa naye kuangalia programu yetu ambayo tumeizindua kule Mwanza, Youth Empowerment Through Soccer, ambapo ni program maalum kwa ajili ya kufundisha vijana mpira na social skills, kuwatayarisha vijana kwa ajili ya kuwa wachezaji wazuri wa siku zijazo. Lakini vile vile tumekuwa naye hapa Dodoma ambapo amepata nafasi ya kuhudhuria mechi yetu ya Fountain Gate Princess na Simba Queens, lakini vile vile ameendesha clinic ya magolkipa, lakini ameshuhudia program ya vijana Kids Soccer Program katika siku mbili tatu alizokuwepo hapa. Sasa baada ya kuzunguka na kuangalia program zetu kwa ujumla wake, tumekubaliana Fountain Gate na Petersen kuingia kwenye ushirikiano ambao una lengo la kusaidia Fountain Gate Sports Programs na kuwasaidia wachezaji wetu kuweza kucheza soka nje ya Tanzania. Kwa hiyo leo tunakwenda kusaini makubaliano ambayo yanaelezea kwamba Fountain Gate na Frank Petersen tunaingia kwenye MOU itakayowawezesha kufanikisha vijana wetu wa kike na kiume kuweza kucheza nje ya Tanzania. Frank Petersen ana experience kubwa ya Afrika kama ambavyo tumezungumza katika siku za nyuma. Amewezesha mabinti wengi kutoka Nigeria, Uganda and Mozambique kucheza mpira nchini Denmark, ikiwa ni njia ya vile vile kupitia kwenda kwenye nchi nyingine za Europe. Kwa hiyo tunadhani uzoefu wake aliopata katika nchi hizo unaweza ukatusaidia sana kufanya Fountain Gate iwawezeshe mabinti zetu na watoto wetu wa kiume kuweza kufanikiwa kucheza mpira nje ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa ndio hili ambalo limetuleta hapa leo, lakini vile vile katika mashirikiano yetu Fountain Gate itakuwa hub ya Afrika ya kufacilitate kukusanya vipaji kutoka kwenye ukanda wetu huu wa Afrika na kuwaweka kwenye Fountain Gate kabla ya kuwawezesha kwenda nje ya nchi kupitia kwenda Ulaya kupitia Denmark kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo rasmi leo tunakwenda kusign hayo makubaliano na Frank Petersen, na kilichomo ndani yake ndio kwa ufupi ni hayo ambayo nimewaeleza. Kwa labda kabla hatujaingia kwenye exercise ya kusign document yenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha Frank Petersen aseme kidogo alichokiona katika muda ambao tumekuwa pamoja, na aseme kuhusu makubaliano haya tunayoingia yanaweza kuwa na faida gani kwa Fountain Gate generally. Secondly, the program we are signing today, the MOU we are signing today, what do you think will benefit Fountain Gate and Tanzania at large? Please, welcome.
Yeah, thank you. I will have to learn the language one day.
Yeah, sure.
Yeah, I've had a fantastic and busy week here in Tanzania. I have seen what we, Fountain Gate, can do for small kids and up to adults, boys, girls. We have a lot of potential, a lot of football players here. So, and we have a very good structure.
I am very sure that we can have a, how can you say, great future together. You are asking what we can do for you, also what you can do for us in Denmark, because we have a lot of good football players here. As I've done before in Uganda and other countries, taking girls to Europe, to Denmark. It's also my big hope that we can bring some boys from here, because we have it all in-house. I hope and expect that already the coming summer in Denmark, June, July, that we can bring some young players in to Denmark for trial or maybe contract. And then we just have to build the how can you say, the new structure together and find good pipelines for players. And then we can use B93, where I work as a sports director, as the gateway into Europe. We have already, from B93, sold two African players to other clubs. And for sure, we will do in next window again. And then we can just hope that the next window, it will be players from here that we are going to sell to other clubs in Denmark and other places in Europe. So yeah, this is just the start of something big, I'm sure.